Karibu na waliovunjika moyo. Kama unaandika title yako utaandika hivyo. Alafu tuingie katika kitabu cha Psalms 34 ama Zaburi 34 na mstari wa 18.
Zaburi 34 mstari wake wa 18. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliobondeka roho huwaokoa.
Daudi, utaniongezea hii sauti. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema Bwana ni karibu na waliovunjika moyo. Na wengine ni gani?
Na waliobondeka.
Na waliobondeka roho zao. Bwana ni karibu na watu gani? Na hawa. Nataka kuongea juu ya kuvunjika moyo. Maana ili mtu avunjike moyo amekutana na mambo mazito. Kuna mambo imemlemea. Kuna mambo anaona hii ni zito kwake. Lakini wakati huo Biblia inasema Mungu ni karibu na hiyo mtu.
Amen.
Semeni amen. Sema amen kanisa. Wakati mtu ako chini anashindwa nifanye nini, niende wapi, nifanye nini nipate jawabu ya hii hali ninayopitia, Bwana anasema niko karibu na huyo mtu. Haleluya. Kuna mambo huja na inatupita kimawazo, inatupita kimipango, inatupita vile unajua unakosa kujua na inakuchanganya, lakini Mungu anasema niko karibu na huyo mtu aliyevunjika moyo.
Amen.
Pigia Bwana makofi. Mstari unaofuata inasema namna gani, Kimani?
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Unaweza kuona mwenye haki anapitia mateso mengi, shida hii baada ya hii, tofauti na hii na hii na ile ingine, lakini Mungu anasema Bwana humponya mtu huyo mwenye haki na hiyo mateso.
Amen.
Kwa hivyo mateso haitatumaliza. Salimia mtu mwambie sikuishi kwa hii mambo, Bwana ataniponya. Pigia Bwana makofi. Unajua kuna watu wana expect hiyo shida unapitia ikumalize. Mungu anasema Bwana, mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana huponya hawa na hayo yote.
Ni mengi,
Kwa hivyo iwe mingi kiasi gani, Bwana atalete uponyaji. Na nikataka kuingia in detail niangalie watu kadhaa kwa Biblia, lakini leo nitafikiri nitafuata tu moja, waliokuwa kwenye mashaka na kuvunjika moyo. Ninataka naamini mnajua mambo ya Jacob. Walizaliwa wakiwa na Esau, na baba ya Jacob ambaye ni Rebeka akashauri Jacob wakati kijana mkubwa ametumwa kwenda kuleta swala ili baba yake ambariki. Huyu kijana akashauriwa na baba yake na mama yake, ingia hapa, mbuzi ni kama swala, na ukileta tuiandae upeleke upate baraka. Kijana huyu dhamiri yake ilisikia si vema na ilimsumbua kufanya vile, lakini mama yake akamwambia wacha ujinga, fanya hivyo ili wewe ubarikiwe. Kitambo ndugu yako amepata ile swala, tutakuwa tumemaliza hii na umenyakua baraka. Akaambia mama yake, unajua mimi nina kasoro, huyu Esau alikuwa mwili wake una manyoa ama nywele nywele, na huyu Jacob hakuwa na hiyo dalili. Kwa hivyo akawa akiuliza mama yake, unajua baba anatujua pia hata kwa kutushika. Akamwambia hiyo sio shida. Katikati ya ile kufanya ile mbuzi na nini, yule mama alijua huyu kijana anaweza guswa na apatikane kwamba mwili wake hauna manyoya. Akachukua ile ngozi akatengeneza, akamvalisha katika mikono na akamwambia peleka hii chakula useme umeleta ubarikiwe. Na kijana huyo akisita sita akisema na nikikosa baraka nipate laana, akaambiwa wacha mimi nilaaniwe, peleka. Na Jacob, Isaac alisumbukana kwa sauti, anasikia ni ya Jacob, mwili akishika anasikia huyu ni Esau. Baadaye alimbariki. Baada ya zile baraka, ndugu yake Akaingia na swara na akaitengeneza, na mara moja akapelekea Isaac apate baraka. Na alipofika baba yake akamuuliza, wewe naye ni nani? Akasema, mimi si ni Esau kijana yako mwenye ulituma swara. Akamwambia, wewe hapana. Kuna mtu ametoka hapa na nimeshabariki yeye na sijabakisha baraka yoyote. Na mara moja Esau akajua huyu ni ndugu yake amemuibia, na akasema mara hii ataona. Na akawa na uchungu na akalia sana mpaka baba yake akamwambia tafadhali, akaambia baba yake tafadhali, angalia kama ulibakisha moja. Na baba yake akamwambia wacha niangalie kwa kikapu ya baraka. Na alipokuwa anaangalia angalia akamwambia utafaulu milimani, na pia siku ile utachukua upanga ujitoe kwenye kongwa, utakuwa umebarikiwa. Basi ukikuja katika Genesis 27, Genesis 27 verse 42, Biblia inasema
Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa, akapeleka mtu kumwita Yakobo mwanawe mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake, maana anakusudia kukuua.
Ni kuonyesha baada ya huyu kijana kunyakua hizi baraka alipotea nyumbani. Alikaa maisha ya wasiwasi na kupotea nyumbani kwa sababu ndugu yake wangeonana tena, maana tayari amenyakua zile baraka. Sasa ikabidi mama yake atumane mahali huyu Yakobo alikuwa anakaa. Akasema, asikia, ndugu yako anajifariji moyo wake na amekusudia kukuua. Na 43.
Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbilie kwa Labani ndugu yako huko Harani,
Hii ni kwa sababu ya wakati wa mazishi ya baba yake. Huyu kijana alipanga si atahudhuria hii mazishi. Wakati atakuwa hapo analialia hapo na huzuni zake hapo, mimi nagonga. Watazikwa wawili. Wamama wanaonanga mbali na wanaweza jua vitu kabla vitendeke. Na mara moja huyu mama akaambia kijana yake, ondoka, hata afadhali usihudhurie na hiyo matanga kuliko nione mkikufa watu wangapi? Wawili. Ondoka uende Harani kwa Labani ndugu yangu,
ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke.
ukae huko siku chache mpaka hasira hii ya ndugu yako hiyo imetulia. Unajua wakati mtu ana hasira, it is ni muda tu ile hasira inakuwa imefika mwisho. Ukiwa na hasira, jaribu kujiavoid. Wakati wa hasira unajaribu kuondokea ile jambo na unatembea kidogo, zile hasira kwa muda zitashuka. That is why watu wengine wanafanyanga vitu ambavyo haviaminiki, shauri hasira zao ziwa ziko juu, eh? Jui kama mwahi sikia watu wengine wakikasirika lazima waue TV, eh? Yule mwingine anaua grass, yule mwingine anapita na paka, paka iwezi ona amani. Yule mwingine chakula ikiletwa anagongesha chini anamwaga. Sasa wamama wakikasirika, utaona watoto wanatuangatwangwa sana. Hiyo hasira ilikuwa ipigwe baba, lakini imekuwa gumu sasa. Watoto ndio wanajikuta kwa hiyo shida sasa. Hawaelewi wanatwangwa kwa nini, lakini kuna mtu amekasirika na anajaribu mahali pa kutolea hasira. Bwana wetu asifiwe. Alafu kusoma katika Mhubiri nasema hasira hukaa katika mioyo ya wapumbavu. Usikaange na uchungu sana. Na mahali fulani pia inasema hasira hukaa katika vifua vya wapumbavu. Kwa njia nyingine, watu walio na hasira nyingi ni rahisi sana wakiwa na magonjwa ya mioyo.
Kwa hivyo ni vizuri kuomba Mungu hasira zako. Katika kitabu cha Waefeso kinasema na muwe na hasira lakini msitende dhambi. Kwa hivyo Mungu hajazuia kukasirika, hajazuia hasira, but hizo hasira zitakutosheshea mahali pazuri ama itakuletea matokeo ya hiyo hasira zako inatoanga nini? Salimia mtu muulize, wewe ukikasirika una react namna gani? Nilisikia, sijawahi fanyiwa hiyo counseling, lakini nilisikia kwamba wakati mtu anapimwa hii magonjwa ambayo ni sugu, mahojiano ya kwanza na daktari ni kwamba ukireact huwa unafanyaje? Wakati hii matokeo inaweza toka na uanze reaction, daktari ajue huwa una react, matokeo inakuwa nini, ili akuwe tayari the way to handle you, ili atakukamata ama akutulize. Sasa atakuuliza unafikiriaje, ukiuliza ile temper yako ama ile hisia zako zikiinuka, huwa una behave namna gani? Umewahi mtu akikasirika anakula ulimi? Ha? Yaani nyinyi hamkutanangi na hiyo watu ya kukasirika. Asante, mbarikiwe. Acha tuondoke hapo. Lakini huyu ndugu akasema siku ile ya kuzika baba yangu nitahakikisha watu mtu amekufa hapa. Na mama akajua hii ni hasira tu ya muda. We Jacob, ondoka hapa. Usikuwe kwa mazishi. Kwa hivyo kulipokuwa kunaitwa familia kuombewa, kuna mtoto mmoja hakuombewa. Bwana wetu asifiwe. Hebu tusonge mbele kidogo. Na naongelea juu ya wakati ya kuvunjika moyo. Siongelei sana, mimi sina topic ya kihasira, lakini nikikuta nimekuta hiyo neno. Lakini neno langu ni kwamba wakati moyo wako umevunjika, Mungu anasema ninakuanga karibu na hiyo. Nataka tuone kitabu hicho hicho, Luka hapo Kimani penye huko 27, enda 28 verse 12.
Mwanzo mlango wa 28 mstari wake wa 12. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Katika barabara yake ya kwenda Harani kwa mjomba wake, Biblia inasema ya kwamba alifika mahali akalala, na katika kulala kwake aliweka pilo ya mawe, maana huko ni jangwani. Alitafuta jiwe akajiwekelea na akalala. Na alipokuwa amelala, na sasa ujue ana hofu, ako barabarani anaelekea kwa mjomba wake, na hajawahi enda the first time, na ile inampeleka huko ni shida na ni problem ambayo imetokana na yeye kubarikiwa. Nataka kwanza kitu moja nirudi nyuma kidogo niseme ya kwamba wakati Mungu amekubariki ama amepanga kukubariki, kile kinatokea kwanza ni confusion kwa barabara. Hapa. Wakati baraka hizi ziliachiliwa na baba yake Isaka, immediately kulipangwa kuuawa. Na mara moja huyu kijana akawa hana amani, na mara moja akatorokea mahali fulani. Mama yake amemuita anamwambia, sasa ondoka, vile nimesikia na ndugu yako anajifariji. Kujifariji ni kujitia moyo. Wacha hiyo siku ifike, atanijua huyo. Hawezi kunifanyia hivyo mchezo mchezo hivyo, anachukua vitu zangu hapa, ataona huyu ninamaliza. Na wakati alikuwa kwenye safari hiyo, Biblia inasema akaota ndoto. Sema ndoto.
Ndoto.
Na ndoto yenyewe ilikuwa kwamba ngazi ilikuwa imesimama katika nchi,
Na ncha yake yafika mbinguni.
na mwisho wa hii ngazi alipoitazama ilikuwa imefika mbinguni, na kukawa malaika wanatoka kwa ile mwisho wa hiyo ngazi mpaka penye amelala. Kwa njia nyingine, Bwana akaanza kuleta faraja na matokeo iliyo mbele ya huyu kijana. Na njia nyingine, communication yake na Mungu haikuwa imekatika, ingawaje ako na huzuni na ako na hofu ya kuuawa na baba yake na ndugu yake, na pia ana hofu atafika lini huko kwa mjomba wake, maana siku hizo hakukuwa magari, hakukuwa usafiri.
Watu walitumia miguu, ungesafiri hata zaidi ya siku 3 ama hata wiki ndio uende mahali unaenda. Sasa huyu kijana akiwa na ile hofu aliona malaika wanashuka kutoka kwa ile kiti ama katika ule mbingu ya tatu, wanakuja. Naamini kwa njia nyingine walikuja kumhudumia na kumtia moyo. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Najua Biblia inasema kwamba malaika ni watumishi wetu. Wakati tuna hofu na uoga, Mungu hulete malaika wa kutuletea faraja.
Amen.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Sasa mstari unaofuata ilikuwa tusome hiyo neno
13. Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Alipotazama aliona Mungu amekanyaga hiyo ngazi. Biblia inasema amesimama juu yake.
Yeah. Bwana amesimama juu yake.
Juu ya hiyo ngazi nani amesimama? Hakuna mapepo, hakuna shetani. Bwana amesimama kwa hiyo ngazi. Na Bwana akaanza kucommunicate through ndoto kwa huyu kijana. Akamwambiaje?
Mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka.
Amen.
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Bwana ni karibu na waliovunjika moyo. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen. Amen.
Mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka baba yako. Nchi hii uilalayo nitakupa.
Amen.
Mungu akija kukufariji si sawa na pasta akikufariji. Mungu akija kukutia moyo si sawa na mukasa, si sawa na jirani.
Yes.
Ni Mungu anaambia huyu jamaa, mahali umelala hapa nakubarikia, nakupa hii nchi.
Amen.
Unasikiaje bwana? Na umevunjika moyo. Unajua pengine hapo na maswali anajiuliza ya kwamba hizi baraka mama alinitumanga kuchukua ni za nini? Fadhali ningewachana nazo. Lakini Biblia inasema Bwana akamwambia, nitakupa hii nchi uilalayo wewe na uzao wako. Yaani Mungu huona sisi kabla tuzae, anaona uzao wetu. Yaani Mungu huona na uzao wetu, lakini hii jamaa hajaoa, hata hajapanga kuoa, amepanga kutoroka na ana mashida nyingi, lakini Mungu anamwambia nitakupa wewe hii nchi pamoja na uzao.
Yes.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Hebu tuende mbele kidogo jamani.
Mstari wa 14, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi.
Bwana akaanza kuenlarge, kupanua hii mtu awache kuona hapa karibu, aone kwamba Mungu ni Mungu wa utele, Mungu wa baraka nyingi. Akamwambia na uzao wako utakuwa mwingi. Hana mtoto, hana mpango, lakini Bwana anamwambia na utabarikiwa, utakuwa mwingi kama mavumbi ya nini?
Ya nchi.
Ingine
Nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini.
utaenea magharibi, mashariki, kaskazini, kona zote za dunia utaenea. Naongea na mtu hapa, wewe unafikiri wewe umelimitiwa na mapepo na nguvu za kweli? Nimekuambia utaenea.
Amen.
Nasema utaenea.
Amen.
Utabarikiwa kwenda hivi na kwenda hivi. Wale waliokuwekea mipaka ya baraka. Hivi karibuni nitaleta injili nyingine nasema ya kwamba kuna watu wamewekewa vipimo. Vipimo za baraka zao hazipitangi mahali fulani. Ninataka Mungu anipe ufunuo hiyo ujumbe, niko kuunda huko jikoni. Nataka kuleta hiyo ujumbe jinsi watu wamepimiwa baraka zao hawapitangi. Lakini Yakobo anaambiwaje? Nitakubariki magharibi,
Mashariki, kaskazini na kusini.
Yaani Mungu akiamua, baraka za Mungu Baba ni za, baraka za Mungu Baba za ajabu, zaweza kwenda upande upande kwa mataifa, upande. Yaani watu wakitaka kutulimit, sema siweze kulimitiwa. Watu wakitaka nisisonge, sema Mungu amenena nami leo kwamba nitasonga kwa neema ya Mungu, sio kwa nguvu za wanadamu.
Yes.
Unajua mimi napenda injili ya Mungu. Injili ya Mungu inapita injili ya mapasta.
Sasa ni injili ya Mungu na Yakobo wakati amevunjika moyo. Bwana anamwambia nitakubariki, uzao wako utakuwa mwingi kusini, kaskazini. Hata kama ulikuwa umevunjika moyo, si unasikia moyo umerudi. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Hata kama uliingia ibada umevunjika moyo, hebu salimia mtu mwambie wewe utabarikiwa Bwana. Wewe si wa kulaaniwa. Hapana. Wewe si wa kuisha. Wewe ni wa kwenda mbali. Amen. Wanaoenda mbali waonekanangi na uso, wanaonekananga na vitendo. Jina la Bwana wetu lisifiwe. Pigia Bwana makofi mazuri kanisa.
Amen.
Alafu Mungu akamwambiaje?
Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Kupitia wewe watu watajibariki, kupitia wewe watu watatamani wewe na vile nitakuwa nimekubariki. Watu wote wa dunia. Sasa leo tunasemanga Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Na sijui kwa nini walikatishia hapo. Nafikiri ni kwa sababu sasa hao ndio founder, hao ndio mababa wa nation ya Israeli. Kutoka hapo watu walikuwa wengi. Sasa Mungu angeenda akiitwa kila mtu kila mtu. Mungu akasema hiyo imetosha. Watu watakuwa wanajibariki na wewe. Jina la Bwana wetu lisifiwe. Sema amen. Mstari unaofuata.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Tazama niko pamoja nawe. Naongea na mtu hapa ana hofu, ana uoga. Mungu anasema ako na wewe. Naongea na mtu hapa, wakati wa shida mtu ufikiri Mungu amemwacha. Mungu anasema niko na wewe.
Amen.
Guza mtu mwambie Mungu yuko na wewe. Haijalishi unapitia shida gani, haijalishi unapitia uzito gani, Mungu ako na wewe.
Amen.
Na Biblia ikaambia Yakobo ya kwamba nitaenda na wewe na nitakulinda. Nini ingine?
Nitakulinda kila uendako.
Kila uendako. Ukienda kwa biashara na kulinda. Ukienda kwa pikipiki, simuongee. Ukienda kwa pikipiki, kwa tukutuku, kwa meli, kwa ndege, ukilala Mungu anaondokanga ukilala.
Ananilinda.
Nakuaga hapo kuleta malaika wake wa kulinda. Nasema chungia mimi mtoto yangu wa ng'orote mpaka asubuhi. Bwana wetu asifiwe. Neema ya kukulinda iko. That is why sisi tukiingia gari, tunaingianga gari tunatulia. Niliona watu wengine wakiingia gari, gari ikistuka kidogo anasema, "Oh Mungu." Anajaribu kushika kichwa, kifua wapi? Saa hiyo si utakuwa umeanguka. Obaga maombi ya mapema. Na ujuange hii neno ya kwamba Bwana atakulinda kila uendapo. That is why ile meli iliingia Jona hangefika. Kwa sababu Jona alienda contrary na vile Mungu alikuwa anataka aende. Kwa hivyo Mungu akasema hii meli iende. Mpaka wakati walitoa Jona wakamweka kwa bahari, meli ikakubali kwenda. Ikasema mngekuwa mmemtoa jana, ningekuwa nimefika. Bwana wetu asifiwe. Bwana wetu asifiwe. Hiyo inamaanishaje?
Amen.
Ni kwamba wewe ukiingia gari yoyote, hata kama kulikuwa kumepangwa mambo mabaya, haitafanyika ukiwa ndani. Si useme amen hapo?
Amen.
Kama kulikuwa hiyo gari mapepo imetegwa na imepangwa iue watu, wewe ukiingia haiui watu, inaogopa kuua. Jina la Bwana wetu lisifiwe. Kwa sababu gani?
Amen.
Utalindwa kila uendako. Siwaambie mtu hapo wewe utalindwa. Mstari wa 16.
Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua.
Kumbe hapa nililala, sikulala tu, lakini Mungu alikusudia nilale hapa, anitokee hapa, iko Mungu. Bwana wetu asifiwe. Kumbe hapa si mahali ya kawaida, hapa ni mahali tofauti nimelala. Hebu tuendelee tujue hapo alilala palikuwa na nini.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Wataalamu ambao wamefanya utafiti wa Biblia wanasema mahali hapo hapo chini utakuta ili alienda akachange jina Na akaita jina na akasimamisha mawe na nini na nini. Wataalamu wanasema ya kwamba mahali hapo ni mahali tu pale tena Daudi alitolea dhabihu wakati Israeli walikuwa na wao, akasimamisha kile kifo. The same place ni pale tena ambapo Ibrahim babu yake alitolea mwana wake dhabihu na Mungu akampea kondoo. That is why akifika hapo anasikia kulala hapo. Si kulala, ni Mungu amtokee, ampe confidence ya safari. Kuna wakati umevunjika moyo, unataka Mungu anene na wewe akupee confidence ya safari.
Amen.
Pigia Bwana makofi.
Yes.
Kuna wakati nilikuwa nahubiri Cheptais na ndugu moja alikuwa ametoka, I think ni siku hizo ni zile zilikuwa kubwa zile, kwa hivyo kuonana naye ni ngumu, lakini namkumbukanga sana. Lakini akaniambia neno moja, niliomba Mungu siku ya leo sana anikutanisha na mtu wa Mungu, na nimeshukuru tumekutana. Na hapo akanitolea ile wimbo unaimbaga ya kwamba salama rohoni ni salama rohoni, unionapo amani kama shwari, au nionapo
Shida mambo yote
umenijulisha ni
ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Area hiyo mimi sikujua watu wengi, lakini huyu ndugu alipokuja nilisikia kitu tofauti, na mara moja tukashikana tukaomba, na mara moja tukaingia nyumba kwa nyumba kuhubiri Injili. Kwa njia nyingine nikapata mtu wa kunitia moyo kwa hiyo safari ya kuhubiri.
Amen.
Jina la Bwana letu lisifiwe.
Amen.
By the way, siku hiyo mimi sikuwa mhubiri, lakini nilikuwa kijana wa kubebea pastor Biblia. Lakini Mungu bado alikuwa ananitumia watu wa kunipa faraja. Jina la Bwana wetu lisifiwe.
Amen.
Amen. Tulikuwa 17.
Yes. Tuingie 18.
Ngoja kidogo. Mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu na ndipo lango la mbinguni.
Amen.
Kwa njia nyingine, Yakobo anatupa ufunuo ya kwamba kama tunataka kubarikiwa tuje kwenye nyumba ya Mungu. Mungu ameunda hapa pawe mlango wetu wa kubarikiwa na kutokewa na Mungu.
Amen.
Kwa njia nyingine anaongelea juu ya madhabahu. Pigia Bwana makofi.
Amen.
Mstari unaofuata.
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
Akaamuka asubuhi. Akafanya nini?
Akalitoa lile jiwe.
Ile jiwe alikuwa amelilalia akalitua. Akaenda akalisimamisha. Na alipolisimamisha akamimina mafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa njia nyingine, vizuri kuwa na mafuta hata katika safari inaweza hitajika uyatumie. Mafuta tu si ya kukemea mapepo na kujianoint, hata unaweza weka mahali pa ushuhuda. Sema amen. Amen. Sasa akamimina mafuta, na baada ya kumimina mafuta akachange jina ya mahali pale. Mahali Mungu amekutokea, kuanga na ushuhuda wa mahali pale, wekanga kitu alama fulani kwamba hapa ndio Bwana.
Hapo paliitwa huyu mtumishi wa Mungu Jacob akaita mahali pale Betheli. Na Betheli Biblia inasema ni nyumba ya Mungu. Jina Bwana wetu lisifiwe.
Amen.
Yeye hakuona tu jangwa, hakuona tu uwanja, lakini aliona hapa patakuwa nyumba ya Mungu. Alafu mstari unaofuata Kimani?
Mstari wa 20, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Amen.
Amen.
Pamoja na kuweka ile mawe na kuweka ile mafuta, Yakobo aliweka nadhiri. Akasema, Mungu ukiwa pamoja nami, unilinde kwa hii njia niendeayo, unipe chakula nile na nguo nivae.
Nile.
Hiyo maombi straight away inakuonyeshaje? Kulingana hiyo maombi vile ameipanga inakuonyesha nini? Kwani tusomi na hii washiriki? Mimi nakuuliza vile hii Yakobo amepanga hii maombi yake inakuonyesha nini? Mtajibu Jumatano. Mungu awabariki. Mimi naona inanionyesha jambo la kwanza, alikuwa na njaa. Ndiposa ameomba kwanza ashibe, apewe chakula ashibe. Si inaanza hivyo? Ukinilinda kwanza, nataka security, si ndio? Ya pili.